This is Garbatula in Isiolo County, what is still known to many as the country's northern frontier. Following years of drought and disease outbreaks that have destroyed pastoralism, local residents rely on relief supplies to fight hunger. This is a life that has almost become a routine to them. The food aid agencies that support them have to confront the challenge of insecurity. The poor road linking Isiolo to Garbatula and other remote areas of Upper Eastern has now been made impassable by armed bandits. I am now at the Isiolo Moyale Garbatula Junction, and this is the shortest route to Garbatula.
Watu iko na silaha hapa njiani, mtu hawezi pita. Wakisimamisha gari wanaitisha watu pesa, mkikosa pesa wewe unapigwa risasi.
We decided to use this dreaded route to understand the challenge firsthand. After driving for a while, we came across a number of police officers by the roadside. Deserted homes, all because of insecurity, never mind the presence of the police. Transporters distributing relief supplies have to rely on security forces for escort to protect them from bandits, some of whom have more sophisticated weapons than the police.
Hii malori imepangwa hapa, hakuna escort ambaye inaweza kujitoa ni ya serikali ya kwenda kupeleka hizi magari mahali inatakikana. Hii ni ya kuombwa, ni la kulazimishwa. Askari unaomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Saa nyingine tunatoka hapa kwenda kufika huko njiani ati unawekwa mpaka usiku saa 3, saa 4, saa 5. Askari badala ya kupeleka wewe anarudi kutoka njiani, hawezi kukupeleka.
A journey without security officers is a great risk, and many travelers have fallen victim of AK-47 wielding bandits. Only a fortnight ago, a driver with Action Aid traveling in this lorry was shot dead by armed bandits.
Sisi saa hii tukifanya kazi sisi tunajiuza tu, hakuna maana sisi tunafanya kazi. Sisi tunasikia wananchi iko njaa, watu iko shida, bebeni chakula tunabeba, lakini sisi tunajiweka kwa moto.
Drivers complain that police at times take long time to respond to requests for escorts. This forces them to wait in Isiolo for hours, delaying delivery of relief supplies.
Sisi tukiwa jamii ya Borana tumechukua jukumu ya kusema kwamba ni lazima tujilinde. Na njia ya kujilinda ni lazima serikali watoe bunduki yetu ya Home Guards, na kama hawa watatoa, sisi wenyewe tutajitafutia yetu ili tuweze kujilinda wenyewe, kwa sababu tumeona kwamba hiyo ni shida na tutaendelea kumalizika chini ya serikali ambayo inatuongoza wakati huu.
Christine Nderitu, KTN Prime.